Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya rabbana faqihna fi ddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Tunaanza kitabu Alwabilu Sayyib min Alkalimi Tayyib, kitabu au risala ya Al-Allama Al-Imam Al-Jalil Al-Sheikh Shamsuddin Abu Abdillahi Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub bin Saad Almaarufu bibni Alqayyim Aljawziya, ndio mwandishi wa kitabu hichi ambacho maarufu au risala hii ambayo ni maarufu kwa Alwabilu As-Sayyib min Alkalimi At-Tayyib. Tunaanza na muqaddima, utangulizi wa mwandishi. Muqaddimatul muallif. Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in. Ameanza baada ya bismillahir rahmanir rahim akasema wa bihi nasta'in. Bismillah daiman maulama wanasema inafungamana na kitu kilichoondolewa katikati yake, kwa maana ya kwamba kila unapoanza jambo kwa bismillah, maana yake unataka baraka na unataka msaada wa Allah jalla waala katika lile jambo. Ndio maana wanasema bismillah ndani yake kuna mafungamano ya kitu kilichoondolewa, kama vile wanasema bismillahi akul, bismillahi ashrab, bismillahi akhruj, bismillahi atakallam. Kwa maana ya jina, kwa jina la Allah jalla waala nataka msaada kwa kufanya jambo fadhaa, au nataka baraka kwa jambo kadhaa. Anasema Sheikh rahimahullahu taala akianzia muqaddima wake huu, hadhihi risalatun, huu bila shaka ni mwandishi katika waandishi akimwelezea Sheikh kwa mujibu wa kitabu chake hiki. Kisha tutakuja kusoma maneno yake mwenyewe Sheikh kama muqaddima. Mwandishi hapa juu anasema hadhihi risalatun katabaha sheikhuna al-imamu al-alim. Hii risala maana yake ni kitabu ambacho si kikubwa, mashhur na maalum. Kitabu kikiwa sio kikubwa sana kinaitwa risala, kikiwa kitabu kikubwa kinaitwa kitabu. Huu ni mustalah katika upande wa vitabu. Kwa anasema hadhihi risala, hii risala katabaha sheikhuna al-imamu al-alim, ameiandika shekhe wetu imam, mwana wa chuoni, msomi, alhabru al-allama. Maana neno alhabr, neno lenye kumaanisha wino, linamaanisha ni mtu mwenye ilmu, pia linamaanisha mtu mwandishi wa vitabu vya ilmu. Kwanza inamaanisha ni msomi bobezi, lakini pia inamaanisha mwandishi wa vitabu mbalimbali. Na neno hili lilikuja katika hadithi sahih kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, maarufu jina lake Alhabru Lumma, yani kama vile wanasema ni msomi wa umma huu, na ni maarufu Ibn Abbas radhiallahu anhu, maalum kwamba Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi alimwombea dua amjalie kuwa ni katika wasomi katika Wenye fiqhi, amfundishe Allah azza wa jal tafsir na kadha, kama ilivyokuja katika sahihi. Kwa hiyo risala hii imeandikwa na Sheikhuna al-Imam, shekhe wetu ambaye ni imam. Neno imam linagawanyika sehemu mbili, al-imam amir wal-imam alim. Sultani pia anaitwa imam, na alim akifikia katika levo ya kuwa yeye ni alim akiwa na vigezo anakuwa imam kadhalika. Na ndio maana tunasikia baadhi ya maulama wanaitwa al-imamu fulani, kama Sheikh Albani anaitwa imam, kama al-Imam Ibn Qayyim mwandishi wa hii risala anaitwa imam, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Ahmad bin Hanbal, al-Imamu al-Auza'i, al-Imamu Ibn Rajab na wengineo katika maimma. Fahum aimmatul huda, maimamu wa uongofu, wanaongoza watu katika dini, wanaongoza watu katika uongofu kwa kitabu cha Allah jalla waala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hapa anakusudiwa al-Sheikh al-Imam, al-Imam ad-Din, al-Imam al-Huda, imamu wa uongofu, al-alim, msomi mjuzi, al-habru al-allama, msomi ambaye ni mjuzi, al-Sheikh al-Islam Shamsuddin, Sheikh wa Uislam ambaye jina lake ni Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad. Shamsuddin ndio ismu alamun, ndio jina lake hasa aloitwa. Abu Abdullah laqabun, ni jina sio laqabun, ni kunya, ni jina loloitwa mtu kutokana na mtoto au jina loloitwa mtu akihusishwa na chochote kile, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompa kunya Abu Huraira au Abu Huraira na wengineo katika majina. Kwa hiyo Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub bin Sa'd almaarufu bibni Qayyim al-Jawziyya, maarufu yeye anaitwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Taghammadahu Allah birahmatihi, Allah jalla wa ala amfunike kwa rehma zake. Ila baadhi ikhwanihi, aliandika risala hii kuwaandikia baadhi ya ndugu zake. Wasamaha, na akaiita risala hii Alkalimu Tayyib wal Amalu Salih. Aliita Alkalimu Tayyib, neno zuri, wal amalu salih, na amali njema. Wa hiya kama samaha, na yeye kama alivyoiita. Na hii imekuja katika kitabu cha Allah jalla wa ala, sema ilaihi yas'adu alkalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u, kwake yeye kuna panda maneno mazuri. Akafasiri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma huwa alkalimu tayyib wa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Maneno haya ni katika maneno ambayo Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi amesema wa huwa alkalimu tayyib, maneno mazuri. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa kudumu na kusema adhkari hizi muhimu: subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ikiwa mtu anasafiri hapa mpaka Morogoro, atakuwa amezisema ngapi hizi na atakuwa amepata ujira mkubwa kiasi gani? Qal, amesema Sheikh Al-Allama Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala al-mas'ulu al-marjuu al-ijabati.
Allah subhanahu wa ta'ala almas'ulu, mwenye kuombwa, almarjuu, mwenye kutarajiwa, alijabati, mwenye kutarajiwa kujibiwa au kujibu. Na kwa hivyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala almas'ulu almarjuu alijabati, mwenye kuombwa na mwenye kutarajiwa kujibu. Kutokana na maombi anajibu Allah jalla wa ala. Anasema Sheikh, an yatawallakum fi dunya wal akhirah, awatawalieni nyinyi duniani na akhira, awatawalieni nyinyi duniani na akhira. Hapa masala ya wilaya, masala ya wilaya katika sheria huwa mahabbatun wa nasr. Maana ya wilaya kupenda na kunusuru. Kwa hivyo Sheikh rahimahullahu ta'ala anatuombea sisi na anawaombea ndugu zake, an yatawallakum, anasema hivi, awatawalieni Allah jalla wa ala, ay an yuhibbakum wa yansurakum, akupendeni na akunusuruni Allah jalla wa ala, yani muwe katika mawalii wake, muwe katika mawalii wake. Na kama alivyosema ahlul ilm, wanasema alwilayatu maanahu almahabbatu wan-nasr. Wilaya au neno wali, usiwe wali wa yoyote isipokuwa utakuwa unampenda na kumnusuru. Fallahu jalla wa ala huwa waliyu salihin, Allah ni walii wa watu wema. Wakadhalika Allah jalla wa ala huwa waliyu lmuminin, ni kipenzi na mwenye kuwanusuru waumini, kama alivyosema katika Qur'an, walladhina amanu, asema Allahu waliyu alladhina amanu, Allah jalla wa ala ni walii wa wale walioamin. Kisha akasema yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anawatoa wao kutoka katika viza na kuwapeleka katika nur. Dhulumati imekuja jam'un, an-nur mufrad, an-nur wal-huda, al-huda wahid wadh-dhalalatin kathira, uongofu ni mmoja tu na potevu ni nyingi, shirki, kufur, bid'a, fiski na mengineyo machafu. Kwa Sheikh anasema Allah subhanahu wa ta'ala al-mas'ulu al-marjuu al-ijabati, Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuombwa, mwenye kutarajiwa kujibu, an yatawallakum fi dunya wal akhirah, akutawalieni nyinyi duniani na akhira, awe na nyinyi sambamba, awe na upamoja, awe na nyinyi na maiyatun khassa, upamoja special maalum, kama ilivyo Allah jalla wa ala, wa huwa ma'a almuhsinin, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Allah azza wa jal pamoja na wale wanaomuogopa na wale wenye kutenda mema, na ndio maana ya wilaya, maana ya wali, kama alivyosema katika Qur'an, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, man hum alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale walioamini na wakawa wanamuogopa Allah jalla wa ala. Kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, man kana lillahi taqiyan wa mu'minan, man kana taqiyan wa mu'minan billah kana lillahi waliya, atakayekuwa ni mwenye kumwogopa Allah jalla wa ala Na akawa ni mu'min, basi huyu kwa Allah azza wa jal ni wali. Kwa hiyo Sheikh anatuombea atutawalie Allah jalla wa ala duniani na akhira. Wa an yusbigha alaykum ni'mahu dhahiratan wa batina, na akushehenisheni, akujazeni, akuwekeni katika neema. Au an yusbigha, ay akujazieni neema juu yenu, neema zake dhahiratan wa batina, nje na ndani. Ziko neema za nje zinazoonekana na ziko neema za ndani ambazo hazionekani. An-ni'ma ni'matani ma'nawiyatun wa hissiyya, neema za kimaana na neema za kihisia. Kwa mfano Uislamu ni neema, taqwa Allah jalla wa ala ni neema, imani ni neema. Lakini hizi neema unaweza kusema ni katika neema za kimaana, kwa sababu waweza kumkuta mtu ni fakiri sana, amevaa nguo zilizochakaa, hali yake ngumu, lakini ana neema kubwa, huwa neematul islam wa din. Neema hii ni neema kubwa zaidi kuliko kuwa na neema zinazoonekana, mamali, makasri, makadha makadha. Kwa Sheikh anasema wa an yusbigha alaikum ni'mahu, na akujazieni, akujalieni, akutoshelezeni nyinyi neema zake dhahiratan wa batina, nje na ndani. Wa an yaj'alakum mimman idha an'ama Allahu alayhi shakar, na akujalieni nyinyi muwe katika wale ambao akiwaneemesha Allah jalla wa ala hushukuru. Wa an yaj'alakum, na akujalieni nyinyi mimman, muwe katika wale ambao idha an'ama Allahu alayhi shakar, akimneemesha Allah jalla wa ala hushukuru. Kuna watu hawashukuru neema za Allah jalla wa ala, na kama wanavyosema ahlul ilm, ashukr lahu thalathatu maratib, shukuru ni daraja tatu. Daraja ya kwanza huwa thanau ala almun'im bilqaul, kumsifu yule mwenye kuneemesha kwa kusema. Sio mtu ananyamaza kimya, la, shukuru Allah jalla waala kwa kusema. Mwambie hata familia yako, watoto wako, alhamdulillah, Allah jalla waala ametuneemesha, tumekula chakula tumeshiba, alhamdulillah. Allah ametujalia tunaishi ndani ya nyumba, hii ni neema ya Allah jalla waala, alhamdulillah. Wasikie watoto wako. Kwa hiyo nukta ya kwanza wanasema huwa thanau ala almun'im wa huwa Allah jalla waala, kumsifu Allah jalla waala yule aliyekuneemesha. Nukta ya pili, i'tirafun bilqalb ala hadhihi an-ni'ma, kukiri katika moyo juu ya neema hii, kwamba neema ulionayo moyo wako unakiri kwamba hii ni neema kutoka kwa Allah jalla waala. Una maji, hii ni neema ya Allah jalla waala. Una nguo, hii ni neema. Una afya, hii ni neema ya Allah. Una sauti, hii ni neema ya Allah. Unatembea, hii ni neema. Unasikia, hii ni neema. Una watoto, ni neema. Una mke, ni neema. I'tirafun bilqalb ala ni'mati llahi jalla jalalu, kukiri kwa moyo juu ya neema ya Allah jalla waala. Nukta ya tatu ambayo ni ya mwisho, wanasema istimalu an-ni'mati bimardati al-mun'im, au wanasema istimalu an-ni'ma ala ma yurdi al-mun'im, kutumia neema katika yale yanayomridhisha huyu mwenye kuneemesha, wa huwa Allah jalla waala. Haifai mtu umeneemeshwa neema alafu unaitumia katika yale yanayomghadhibisha Allah jalla waala. Hii ni kufru neema. Umeneemeshwa macho mathalan, ndio kuangalia nini, kuona neema, unaangalia haram. Hii ni kufru neema. Umeneemeshwa miguu, unatembea kwenda kwenye maasi, hii ni kufuru neema. Umeneemeshwa sauti, unatukana au unasema maneno ya ovyo, unasengenya, unafitini watu, unadharau watu kwa kauli. Hii ni kufuru neema. Kwa hiyo nukta ya tatu ni kuitumia neema, yani wewe ulioneemeshwa na Allah jalla waala uitumie neema ala ma yurdhi almun'im, katika kile ambacho kinamridhisha nani? Mwenye kuneemesha Allah azza wa jalla. Wanasema atakayetekeleza haya matatu faqad tamma au faqad kamula ashukr, amekamilisha nini? Shukr lillahi jalla jalalu. Kwa kila unapokuwa na neema ya Allah azza wa jalla, basi jua kwamba uitumie ile neema katika yale umridhisha Allah jalla waala. Mtu mmoja alikwenda kwa mwana wa chuoni akamwambia, bwana, mimi nimejitahidi sana katika mambo yote, lakini kitu kimoja hiki nashindwa. Nini? Zinaa siwezi kuacha. Hii jambo mimi kwangu ni gumu sana. Akamwambia, kama huwezi kuacha fanya, lakini hakikisha usitumie chochote alichokuneemesha Allah jalla waala katika kufanya zinaa. Haya, ana kipi ambacho sio neema ya Allah azza wa jalla? Kama nenda kafanye, lakini hakikisha kwamba hutumii chochote katika neema ya Allah aliyokuneemesha wewe, kwa sababu wakati unafanya Allah azza wa jalla atakuwa anakuona unatumia neema yake na unaikufuru. Maanake hizo nguvu alizonazo neema ya Allah jalla waala, kiungo alichonacho neema ya Allah azza wa jalla, kama atatoa pesa neema, muda aliotumia neema, miguu aliotumia kwenda huko neema, kujificha alikojificha neema, kila kitu neema. Na yule mwanamke pia ni neema ya Allah jalla waala. Akajikuta kwamba hana cha kutumia isipokuwa ni neema ya Allah jalla waala. Kwa kushukuru neema ni jambo, wanasema ahlul ilm, wa bishukri tastaujibu almazid, na kwa kushukuru kunawajibisha ziada, kama alivyosema katika Qur'ani Allah jalla waala, la in shakartum la azidannakum, kinishukuru nitawazidishieni. Kwa hata ukipata pesa, hakikisha zile pesa usizitumie utakavyo wewe, zitumie vile ambavyo kunamridhisha nani? Allah jalla waala, kwa sababu yeye ndo amekuneemesha, anataka aone ile neema unaitumia katika marudhatihi subhanahu wa ta'ala, yani vile anavyoridhia yeye ndo unatumia mle mle, na hii itasababisha wewe neema yako kuongezeka kila kukicha na kuzidi. Kwa hiyo Sheikh anasema wa an yaj'alakum mimman idha an'ama Allahu alayhi shakar, na kujalieni katika wale ambao ikiwa Allah anamneemesha hushukuru. Kushukuru kwenyewe katika hizo nukta tatu. Wa idha btuliya sabar, na vile vile awajalieni pale mtakapopewa mtihani anasubiri. As-sabr, wa idha btuliya sabar, anapopewa mtihani anasubiri. Mitihani ni mingi, na ndio maana sabru yenyewe pia imegawanyika sehemu tatu. As-sabr fi ma'siyati llah, as-sabr kwanza fi ta'ati llah, was-sabr fi ma'siyati llah, was-sabr fi aqdari llahi al-mu'lima. Subra katika taa, kumtii Allah jalla wa ala kunahitaji subra, kunahitaji subra, ukakamavu. Haya, subra ala al-ma'siya, kusubiri juu ya maasiya, kutokumwasi Allah jalla wa ala kunahitaji subra, kwa sababu ndani ya maasiya kuna mambo nyoyo zetu zinatamani, pesa kwa mfano, mali, heshima, jaha, kufaidi, kuwa na vitu ambavyo vinakustarehesha, lakini unaambiwa la, hii ni haram, hii ni haram, haramu, fa subra tekeleza. Lakini pia subra fi aqdari llahi almu'lima, Subira katika kadari za Allah zenye kuumiza, zenye kuuma, zenye maumivu. Sababu kadari za Allah ziko aina nyingi. Miongoni mwa kadari za Allah ni zile ambazo sio muulima. Kwa mfano kupata mali hakumuumizi mtu. Tunasema kadari ya Allah azza wa jalla muulima, yenye kuumiza, sio kupata pesa au kuwa na afya. Ni mtihani pia, Allah amekadiria. Lakini zile ambazo ni muulima, kama wanavyosema baadhi ya maulama, wanasema as-sabr ala qada'i llahi au murri al-qada, kuwa na subira juu ya qada chungu, kufiwa, kuharibikiwa maisha, kupata ulemavu, kupata maradhi makubwa, kwa namna yoyote, kitu ambacho moyo haukubaliani nacho, nafsi haikubaliani nacho kabisa. Ikiwa Muislamu atakutwa na jambo kama hilo, kitu cha kwanza atakachokumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria katika hili na lazimiane na subira, na kisha atafute njia za halali zinazomridhisha Allah kujinasua katika mtihani ule, ikiwemo dua, ikiwemo tawakkul, ikiwemo kufanya amali mbalimbali za kujinusuru. Wa idha adhnaba astaghfar, lakini vile vile awajalieni muwe katika wale ambao akifanya madhambi analeta istighfar. Kuna mtu anafanya madhambi na analeta istighfar, bali anaona ni kawaida. Maanake mtu anazoea kufanya madhambi mpaka anaona kawaida. Mtu anaweza kusengenya kitoka hapo wala sijui kama kafanya kitu kibaya. Maanake huu moyo ushakuwa na kutu kiasi kikubwa. Kusengenya katika madhambi makubwa, lakini ni kawaida tu, na akitoka pale wala istighfar wala tauba wala chochote. Anaweza kuongopa na wala asijali chochote. Sasa Sheikh rahimahullah taala anatuombea sisi na ndugu zake, atujalie Allah jalla wa ala tuwe katika wale ambao idha adhnaba istaghfara, fanya madhambi analeta istighfar, anasema astaghfirullah wa atubu ilayhi, pamoja na kukamilisha sharti za tauba. Anasema fa inna hadhihi al-umuru thalatha, hakika haya mambo matatu haya. Jambo la kwanza, idha an'ama Allahu alayhi shakar, wa idha ibtuliya sabar, wa idha adhnaba astaghfar. Akineemeshwa anashukuru, akipewa mtihani anasubiri, akifanya dhambi analeta istighfar. Hadhihi al-umuru thalatha, haya mambo matatu, hiya unwanu saadati al-abd, ndio anwani ya mafanikio ya mja. Yani mja akisheheni kwenye haya mambo matatu, basi dunia yake na akhira yake ikapata mafanikio kwa hali zote, kafanikiwa katika maisha yake yote. Anasema hadhihi thalatha, haya mambo matatu, hiya unwanu saadati al-abd, ndio anwani ya mafanikio ya mja. Wa alamatu falahihi fi dunyahu wa ukhrah, lakini vile vile ndio alama ya kufaulu kwake katika dunia yake na akhira yake. Yani wewe ukijiona umesheheni katika mambo matatu, kwanza ukipata neema unamshukuru Allah jalla waala kwa zile nukta tatu. Ukipata mtihani unalazimiana na subra katika hali zote. Ukifanya dhambi unaleta istighfari na tauba. Bila shaka hii ni alama kwamba wewe katika mafanikio makubwa katika dunia na akhira. Maana Sheikh anasema wa alamatu falahihi fi dunyahu wa ukhrah, ndio alama yake ya mafanikio yake katika dunia yake na akhira yake. Wala yanfaku abdun anha abada, wala haachani na haya mambo matatu mja milele. Wala yanfaku abdun anha abada, wala haachani na mambo haya mja milele. Kwa maana ya kwamba mja akipatwa na hali kama hizi, mu'min anakusudia mu'min, abdun ay abdullah, anakusudia mja wa Allah ambaye ni mu'min, haachani na mambo haya milele katika maisha yake. Fa innal abda daiman, hakika ya mja daima, yataqallabu baina hadhihi al-atbaqi thalatha, anageuka geuka baina ya hizi tabaka tatu. Fa innal abda daiman, Hakika ya mja daima yataqallabu baina hadhihi al-atbaqi thalatha, anageuka geuka baina hizi tabaka tatu. Anakuwa katika hali ya neema, anakuwa katika hali ya musiba, anakuwa katika hali ya madhambi. Yani akosekani mja, ima atakuwa hapa muda fulani, muda fulani atakuwa hapa, muda fulani atakuwa hapa. Ikiwa mja anafahamu katika hali gani nipo, napaswa kufanya nini, hapa sasa ni wakati wa shukur, anamshukuru Allah jalla waala kwa hizi pointi tatu. Hapa sasa ni wakati wa mimi subir, kuwa na subra, ima katika maasiya, ima katika taa, ima katika qadau albur au aqdaru llahi almu'lima, qadari ya Allah yenye kuumiza. Anahakikisha kwamba analazimiana na subira katika hali zote tatu. Ima katika madhambi, amesema uongo, amesingizia jambo kadha, amefanya kitu kadha, amekosa, amechelewa swala ya jamaa, amezembea akafanya hiki, anaelekea katika tauba na istighfar. Ikiwa mja atashikamana na hii mambo matatu, bila shaka atakuwa ni mwenye kuneemeshwa na Allah jalla waala na amefanikiwa katika dunia yake na akhira yake. Nafikiri kwa leo tuishie hapa.
Inshallah, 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 tafanikiwa. Inshallah, inshallah.